Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Ndani ya moyo wangu nilimpenda sana. Hilo ndilo nililielewa. Kiukweli nashindwa kueleza. Kama ukiniuliza ilikuwaje, basi sina majibu, lakini nilimpenda sana. Nilimtambulisha kwa wazazi wangu, ndugu, rafiki wote walimjua. Kila alichokitaka nilimpa, sababu niliamini yeye ndiye ubavu wangu. Wakati mchungaji akihubiri kuhusiana na kupata mwezi mwema, nilijihisi kuwa nilimpata ni sahihi kuliko chochote kile. Haikupita siku bila kumtafuta. Nilifanya hivyo kama kazi yangu ya ziada, licha ya kuwa haikuwa na malipo ya mwisho wa mwezi. Nilijiona kwake nimefika mno. Hata nilipokuwa nikiletewa changamoto za mahusiano ya watu wengine, niliona kama ni mzigo tu. Sasa hivi amenikuta zile historia za wenzangu zimenirudi mimi. Nilikuja gundua kuwa nimependa pahala pasipostahili. Niliwekeza sehemu ambayo haikutakiwa kuwekeza. Nilijipa matumaini sehemu ambayo haikupaswa kuwa na tumaini. Najiuliza vipi kuhusu wazazi wangu ambao walijua huyu ndiye, eti sasa wasikie kuwa alikuwa akinilaghai kwa maneno yake yasiyokuwa na maana. Hakika nimevunjika moyo, mateso ya mapenzi sasa yanikuta mimi. Oh, kumpata mtu sahihi si kazi rahisi. Natamani kama Adamu na Eva wasingekosea, huenda tungepata uwenzi kirahisi sana. Lakini ni ngumu sana. Ukimpata akupendaye, tulia, na ukimpata asiyekupenda, mwache aende. Kila jambo na wakati wake. Kuna siku Mungu atakupa umpendaye, usikate tamaa. Imeandaliwa na kusomwa nami Jacqueline Victor Kuanda. Unaweza kunipata kupitia mitandao yangu ya kijamii Instagram Jacqueline Victor pamoja na Twitter @JacquelineVictor5, huko utakuwa umenipata pia.
Asante kwa kutazama OSTV.